Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulielezea namna gani ukiwa ndani ya swala unaposema Arrahmanir Rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukujibu akasema athna alayya abdi. Subhanallah. Maneno mawili tu, lakini Mwenyezi Mungu akakubali fulani mja wangu amenisifu. Subhanallah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman ni sifa mubalagha, yani mwingi wa rehma nyingi sana. Yeye ndiye Rahmanu dunya wal akhirah wa rahimahuma. Ar-Rahim ni rahimul akhirah litaiina. Rahman kwamba yeye yuwarehemu waja wema na waovu hapa duniani, lakini Ar-Rahim ni mwenye sifa ya kurehemu wema peke yake waliofanya mema yakatakabaliwa kesho akhira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi huyatukua haya majina mawili akayaweka pamoja. Ona hata tukipiga bismillahir rahmanir rahim, kisha tukasoma alhamdulillahi rabbil alamin, kisha tukarudi tena arrahmanir rahim. Yeye ndiye Rahman, ndiye mwenye sikitiko. Ukitaka kusikitikiwa mlilie yeye, ndiye atakusikitikia, na hakuna alotaka kusikitikiwa na yeye ila alimsikitikia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea namna gani mja husikitikiwa, akatwambia arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kusikitikia wenzao na Mola wao huwasikitikia. Na yule ambaye yeye ni Arrahman, sifa yake ni kusikitikia, huwasikitikia. Kwa kiasi unapomsikitikia mwenzako ndivyo kiasi unavyojitengezea kusikitikiwa na Mola wako. Kisha Mtume swalla sallam akaiweka wazi hadithi akatuambia, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, msikitikieni, wasikitikieni waliokuwa ardhini, atawasikitikia nyinyi aliokuwa mbinguni. Na siku zote hapa chukua kinyume na kinyume. Kiasi utakapokuwasikitikia walioko ardhini ndivyo utakaokusikitikiwa na alioko mbinguni. Na ukijiona wewe una nguvu ya kuwafanyia walioko ardhini, kumbuka kuna mwenye nguvu alioko mbinguni, utaziweza nguvu zake? Kabla hujamwangalia ule utakaye kumuonesha nguvu zako, angalia yule ambaye kwamba naye ana nguvu zake, akikuonesha utaziweza kupambana nazo? Na ni wangapi waliokuwa wakijidai kwa kuona wana nguvu, lakini wako wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha ndani ya Qur'ani. Alituambiaje? Walfajri wa layali al-ashri wash-shaf'i wal-watri wal-layli idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Kisha alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha natija fasabba alayhim rabbuka sawta adhab. Hakika inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu siku zote uko bil mirsad, yuangalia tu wale ambao kwamba wao hawataki kutambua nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Awamwilika labil mirsad, wako kwenye kumilikwa.
Kutuelezea hao watu ambao kwamba irama dhatil imad, watu kanu yanhituna min aljibali buyuta, nyumba walikitengeza kwenye majabali bila ya kutumia mashini, tindo tu. Man ashaddu minna quwwa, walifika hadi mpaka wakasema nani mwenye nguvu kutushinda sisi? Lakini Mwenyezi Mungu atuambia wako wapi? Sabba alaihim, aliwamiminia wao sauta adhab, adhabu tofauti tofauti. Wengine waliangamizwa saiha, kelele mmoja tu. Wengine rihan sarsaran atiya, upepo tu. Fahal tara lahum min baqiya, Mwenyezi Mungu akasema ushaona walobakia? Kuna walobaki? Wako wapi hao walikuwa wakidai wana nguvu? Wako wapi walikisema mimi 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 mimi? Na wewe mja mdhaifu, usijione una sura ya nguvu ukataka kuwaonesha walioko ardhini. Kumbuka kuna walioko mbinguni, nguvu yake huiwezi. Kwa hiyo lako wewe ni kumsikitikia ili na yeye akusikitikie. Lakini ukidai wewe wataka kutumilia wenzako nguvu, kumbuka kuna na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wengi waliokuwa makaburini watamani kusema, natamani kama sikuwa na kibri, natamani kama sikujikua, natamani kama sikumwambia fulani nitakuonesha, nitaku. Sasa yuwasikitika, hawezi tena, yuwalalamika, haifai kulalamika. Wa andhirhum yawma alhasra, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu wahofishe siku ya majuto, siku ya watu watakapokuwa ameshatolewa roho. Sasa akaona ilikuwa hastahiki kuwa na kibri, hastahiki kuwa na jeuri, hastahiki kujikua, hastahiki kujigamba. Analostahiki irhamu man fil ardhi, sikitikia. Kila unapokuwa na uwezo ukaweza ukasikitikia, hapo yarhamukum man fis samaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu uweza wake hauna wakati maalumu, saa zote ni muweza. Afadhali wewe ni sehemu nyingine waweza, sehemu nyingine na wewe huwezi. Ni mfulani tu ataka kumuonesha, mwingine huwezi kumuonesha. Kwa hiyo ule uwezao kumuonesha ukimsikitikia, na yule ambaye kwamba aweza kukuonesha wakati wowote, pahala popote, sehemu yoyote, ukiwa na yoyote, aweza akakuonesha. Wewe pengine mpaka upitie, ngoja utaona simu moja tu nitapiga. Kumbe mpaka umpigie mtu simu, yeye hahitaji simu. Kwa hiyo sikitikia waja wa Mola wako, akusikitikie Mola wako. Sasa wewe pale unapokuwa ndani ya swala ukisema Arrahmanir Rahim, kwamba wewe ndiye mwenye sikitiko. Je, yeye ambaye kwamba ana sikitiko ametutaka na sisi tusikitikie wenzetu ili atusikitikie. Tumesikitikia? Hakikisha kabla hujasema Arrahmanir Rahim, ni kweli wewe umemkusudia, umehakikisha haya maneno kwa matendo unayoyafanya, kwa maisha unayoishi. Wa ila itakuwa ni urongo kumwambia yeye Arrahmanir Rahim na wewe bado hujakubali. Kukubali ni vipi? Ni kuwa na wewe wasikitikia. Sikitikia mnyonge, wamsikitikia dhaifu, wamsikitikia mgonjwa, wamsikitikia alofungwa, wamsikitikia alodhulumiwa, wamsikitikia alonyanyaswa, wamsikitikia asokuwa na uwezo, wamsikitikia mwenye. Tufai kujikua. Al-azamatu ridai wal kibriyau izari. Sema kujikua na kujigamba na kuwa na kibri, moja ni nguo yangu ya juu, moja ni nguo yangu ya chini. Hebu wewe fikiria, mtu akusimamishe tu hapo nje akwambie bwana, vulia mimi hizo nguo, utapambana naye hali gani? Nguo zangu vua, nimekwambia. Labda akushike, tuangalie wale wote waliopita ilikuwa ni kwa nini tusiwe sisi ummati Muhammad mwanzo, wengine wakaja kabla yetu? Mapenzi yake Mwenyezi Mungu ili atuoneshe katika umma uliotangulia kulikuwa kuna aina ya kila mfano. Kuna wenye kusikitikia, tuangalie walisikitikiwa vipi. Kuna wenye kujigamba, tuangalie walivunjwa vipi. Kuna waliokuwa na kibri, tuangalie wameangushwa vipi. Lakini kwa nini?
Lakini Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, Qur'ani tumeisahilisha ili kwa atakaye kuedheka. Lakini swala lilioko fahal min muddakir, wako wenye kuedheka, hapo ndo mahala pazito. Lakini Qur'an tumeifanya sahala ili watu wapate kuedheka, waone mifano. Wadharabna lakumul amthal, Mwenyezi Mungu asema tumewapigia mifano tofauti tofauti kusudi kila mmoja aweke picha nasba ainaihi, mbele ya macho yake. Lakini angalia kila tukicha utaona Muislamu yuwajigamba, afike hadi mpaka Muislamu aseme hanijui mimi, hajui nguvu zangu, hajui uwezo wangu. Na uwezo gani wewe? Kama una uwezo wewe, zuilia tama la maji lisikuue. Kama una uwezo wewe, zuia jasho lako lisitoke na harufu mbaya. Kama una uwezo wewe, zuilia kunguni asikusumbue wala mbu. Una uwezo wa chochote? Basi tu shetani ni kukughuri na ibilisi kukutawala kwenye kichwa chako. Kwa hiyo wakati unapokuwa wewe wasema Ar-Rahman Ar-Rahim, kumbuka kwamba huyo Ar-Rahman Ar-Rahim ataka na wewe tujipambe na sifa kama hii. Majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna majina mengine sifa zake atakiwa na sisi tujipambe nazo. Kuna majina hayatakiwi kama Al-Mutakabbir, Al-Jabbar, haya hayatakiwi. Lakini Ar-Rahman watakiwa na wewe wa Rahim, As-Sattar watakiwa na wewe mwenye kustiri. Kwa hiyo tunaposema Ar-Rahman Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu asema athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Usimsifu kwa unafiki, msifu kwa hakika kwamba yeye ni Ar-Rahman Ar-Rahim, kwamba na mimi zile sifa ya Ar-Rahman Ar-Rahim imetajasad katika mwili wangu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.